Muhimu kwake ni kulinda heshima na kutimiza malengo kupitia kazi yake halali. Hahitaji kusifiwa kwa kazi nzuri ya kutingisha mguu juu ya kiti au kubaki barazani akipiga soga na kusubiri kuletewa na mwanaume. Huyu ni Cecilia Shabani, dada aliyechagua fani ya kutengeneza viatu vya kike na kiume. Kufanya kazi hii ndani ya jengo maarufu la Machinga Complex, eneo la Ilala jijini Dar es Salaam. Anajua vyema fani hii na anajivunia kazi yake.
Fani ni fani kama fani zingine. Kwa hiyo mtu yoyote anaweza akafanya, awe mwanamke awe mwanaume. Ndio maana na mimi nimejiingiza. Japo watu wengi wanaamini kwamba wanaume ndo wanafanya.
Ni kazi inayomwezesha kupata riziki ya kuendesha maisha na kusaidia familia na ndugu zake. Lakini pia amekuwa na msaada mkubwa kwa wengi wenye dhamira ya kujifunza kile anachokifanya, wakiwemo marafiki na wasichana wengine.
Imenisaidia kulipa kodi, kuwasaidia wazazi, wadogo zangu na watu mbalimbali.
Kwa Christian Dennis, fundi Cecilia anabaki kwa muhimu maishani mwake. Hii inatokana na kumuonesha njia iliyomtoa mtaani hadi kumfikisha kwenye ulimwengu wa wasichana wanaoweza kujiajiri au kuajirika.
Amenichukua kama rafiki yake, akanishauri pamoja na kunielekeza kazi. Pia yeye nimepata ujuzi ambao nilikuwa sijatarajia. Nilikuwa nachukulia kama fani ni ya wanaume, lakini kwamba ni kazi ambayo hata mabinti wa mama wanaweza wakashiriki na wakapata kipato.
Wapo pia wanaobeba bidhaa zake na kuuza maeneo mbalimbali, hivyo ujuzi wake kwa chanzo cha wengine kujiajiri, huyu akiwa miongoni mwao.
Kwa ujumla Cecilia anatoa viatu vizuri sana, design za kike na za kiume zote anatoa vizuri. Tunachukua hapa na kupeleka mkoani na nje ya nchi. Kama mkoa tunapeleka Dodoma, Mtwara, Songea, na nje ya nchi tunapeleka Kongo, Komoro, Zanzibar, Rwanda, wote tunapeleka mizigo mingi sana huko.